Katika hali ya kushangaza, rais wa Burkina Faso Traore alikuwa yupo safarini, na kama unavyojua kwenye ndege marais ama watu maarufu waga wanakaa sehemu special, ni sehemu ile first class, au sio bwana? So katika hali ya kushangaza bwana, katika first class hiyo alikuwa wako rangi nyeupe tu, na yeye mwenyewe Traore ndo alikuwa mweusi. Basi mmoja wa hudumu wa ndege hiyo alienda moja kwa moja na kuangalia na kuona rangi nyeusi, lakini kwa upande mwingine alikuwa yupo tajiri mmoja mkubwa kwelikweli ambaye alikuwa naye anataka nafasi ya kupanda katika hiyo first class. Alionekana hapo bwana ni Traore ndo ahame kutoka first class na kwenda katika madaraja ambayo wanakaa watu wa kawaida, ni daraja la economy. Traore bila kubisha alipofuatwa na kuambia hivyo, basi alihama. Lakini dakika chache baadaye mhudumu mwenzake alifika na kumuuliza, unajua uliomhamisha ni nani? Bwana, katika hali isiyotarajiwa kabisa akasema, hapana, mimi sikufahamu kwamba huyu ni nani. Lakini akamwambia yule uliomshusha ni rais wa Burkina Faso Traore. Basi mhudumu yule alitoka moja kwa moja na kwenda hadi alipokaa mwamba Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso na kumwomba samahani, lakini majibu aliyoyapata wala hayakutisha sana. Alimwambia, usijali, hata hivyo nitaiona nchi yangu kwa ukaribu ninapokaribia kutua. Mwamba aliongea maneno machache tu akionyesha uimara na wala hakuonyesha uwezo wake wa kicheo kwa kumtolea maneno mabaya, maneno ya vitisho. Hii ni hali tofauti kweli kweli, yaani unafanywa ubaguzi lakini wewe unalipa mema. Mimi ni Azonto na hii ni Odessa Sport TV na hizi ni habari za kisiasa duniani kote. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pindi tu taarifa zetu zitakapokufikia.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.